Zari the Boss Lady. Ikumbukwe Zari the Boss Lady ameshawahi kuja Tanzania na ujio wake ulikuwa ujio mkubwa sana kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady na mashabiki wa Diamond Platnumz. Watu wengi waliweza kupenda ujio wake, hasa ni baada ya Zari the Boss Lady kuwaleta watoto wake kutoka South Africa na kuja Tanzania. Watoto hao walipata nafasi kubwa sana ya kuwa na baba yao Diamond Platnumz. Unaambiwa karibia miaka miwili watoto hao waliweza kumisi baba yao Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alionekana kuwa na furaha baada ya kuletea watoto wake kutoka South Africa. Hasa mwanawe Tiffah ni mwanawe kipenzi sana, kwani ni mtoto wa pekee wa kike kwa Diamond Platnumz na kwa Zari the Boss Lady. Mtoto huyu amekuwa na mapenzi makubwa sana kwa baba yake Diamond Platnumz. Unaambiwa Tiffah hawezi ikapita siku bila kuongea na baba yake, aidha kwa video call au voice. Unaambiwa Tiffah ana mapenzi makubwa sana kwa baba yake. Hivi juzi Tiffah amemwambia baba yake kwamba amemisi, anapaswa kwenda South Africa. Ujio huu ni ujio mkubwa sana wa Diamond Platnumz kwenda South, kwani mwanae Tiffah amemisi sana. Unaambiwa haikutimia miezi mitano tu Tiffah tayari ameshamisi mwanawe. Watu wengine wameweza kusema kwamba huyo sio Tiffah bali ni Zari the Boss Lady amemuita Diamond Platnumz kwani amemisi, na wengine wamesema kwamba inaenda kutayarishwa ndoa. Ujio wake ulikuwa mkubwa nchini Tanzania na ujio wa Diamond Platnumz utakuwa mkubwa sana pale South Africa. Diamond anajiandaa kwenda pale South Africa. Una maoni gani kuhusu safari ya Diamond Platnumz kwenda South Africa kwa ajili ya kumwona mwanawe Tiffah? Drop comment yako chini.